The internet never forgets. It never forgets. So guys, mi acheni tu niwaambie. Leo kitu inge happen huko Kilgoris. Kitu inge happen tu. Mtu mmoja tu ajitolea aseme, "You know what, for my country." 80% ya mashida yetu ingeisha. 80. 80. Alafu niulize, harusi ilikuwa green ama brown? Alafu niulize, okay, watu wakivanga wig inakwanga kufunika forehead na ama wig ya bibi ya, okay. Wa, mambo ni mengi. Iko mtu tu ninahurumia we. Hey. Nahurumia mzee wa Charlene. Ati it's very bad anyway.
It's really bad.
One time.
But enyewe what you're saying is true. Leo najua shida zetu zote zinawezaisha na hata kampeni ishe na tuweke Hechi wetu huko State House and we can be living happily ever after.
But mimi naye nasemaga je, Kadide pia everything happens with a reason. Mungu anampangia aibu kubwa hapa mbele.
And also unajua tutaki Hechi wetu apate kirahisi.
Oh.
Let us go battle vizuri sana.
Bora tu usikie ya kwamba ball ishaingia. And kuanzia hapo serikali ya Kenya itakulipia uende pale kwa clinic mpaka upate mtoto, na mtoto akipatikana tutahakikisha kwamba tunamshughulikia mtoto na mama na mzee mpaka kila
Lakini kusema tu ukweli, na tukitoa siasa kwa Tottenham, Charlene alikuwa anakaa vizuri jana. Oh, emotions, emotions. She looked good. Alafu na watu watafuta pesa. Naona kama kila mtu anaenda anatafuta tu mtu ako na pesa kama yeye. Hakuenda kwa vijana wa ghetto. Wale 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 bado hata wajui watakula nini sapa. Oh my. Let's look for money.
Wadau, wanaume wa Kenya kazi ni pang'ang'a tu na kujisikia. Kierere ndo mumeweka mbele na ndo hii Charlene amewashinda nguvu. Bwana, msichana yetu bwana anatoka aje Kenya anaenda kuoleka Tanzania? Kwani Kenya hakuna wanaume? Eh? Kenya hakuna wanaume? Tanzania yenye tumeshinda hadi na GDP, tumewashinda na kila kitu. Eh? Haja jamaa wako na audacity aje wanachukua mtoto wetu wanaenda na yeye, na Kenya tuko na wanaume. Charlene jamani, haungetafuta hata Mjaluo fulani utulie na yeye? Ama utafute hata Mluhya? Eh? Utafute mtu kutoka hapa Trans Nzoia, mtu mwenye ako na mahindi akushiage polepole jamani, utulie Kenya jamani. Umeenda kutafuta nini Tanzania bwana? Unafanya sisi wa Kenya bwana tunakaa kama jamaa wenye hatuna mbele wala nyuma. Hii stuff imeniuma mbaya sana bwana. Hii stuff imeniuma bwana. Mimi bwana sitafurahi ati all our successful women wanaoleka nje. Eh? Na sisi wenye tunaoa kutoka away hawako successful kama hao wasichana wetu. Wasichana wa Kenya bwana, hata kama wanaume wa Kenya tumewakosea nini bwana, it's high time bwana, sasa mu maintain bwana, decorum and decency. Tuoleke home bwana. Anyway, congratulations to Charlene Ruto na huyo MTZ. Hapa nao umetupiga 10-0. Umechukua bwana, umechukua wa cream de la cream. Tutakuwa wageni wa
We, we, we. Hiyo sasa ndio wedding. Hizo zenye tumezoea ni mikutano ya kufunga ndoa. Leo ndio nimeona parking ya chopa peke yake. For the first time nimeona wedding yenye waheshimiwa ni influencer. Yaani leo ulikuwa ukitaka mshene unakimbia kwa Oscar Sudi, kidogo nakimbia kwa Karen Nyamu, kidogo nakuja kwa Jalango. Hadi leo Nairobi Gossip imekuwa inaiba tu mshene kwa waheshimiwa. Alafu guys, mmerealize kwa hiyo wedding hakuna mambo na gift. Alafu kuna hizi zenye tumezoea. Yaani mtu unapeleka thermos peke yake lakini unataka kupiga picha na mama ya bibi harusi. Aje tu. Wewe hapo kuna mahali umeona mama wa keki? Eti ho, hii keki imetengenezwa na mayai kumaanisha, hii keki imetengenezwa na sukari kumaanisha. Ni mama wa keki tutasikiza ama ni speech ya president? Najua sahi kuna mtu amekaa mahali hii wedding ishampea pressure, anafikiria vile atafungua WhatsApp group atuadd, alafu atuambie budget ni 10 million. Yeye na mtu wake watoe only 20,000. Sisi wengine tutoe pesa imebaki. We kuna mahali umeona WhatsApp group ya hiyo wedding kweli? Hata hatukujua inafanyika. Tumeamka tu asubuhi tunapata Kilgoris ina trend. Na by the way, leo uchumi yote ya Kenya imekuwa Kilgoris. Hey, watu wangu, pesa ni mzuri. Lakini wedding kama ya leo, hata usipokualika unaelewa tu. Sasa kama ningealikwa, ningepaka wapi Nissan March yangu?
Na kwa Watanzania wote, hili liwe onyo kuwa tusiwe na mzozano, tusianze kuwa na nyama, tusikuwe na beef. Eti kwa sababu binti wetu alichukuliwa na your son, Mnaanza kusema ati oh, angechukua huku nyumbani kuna mabinti waliojitunza vizuri, wanaokaa vizuri huku nyumbani. Mnajaribu kusema nini? Hatuna akili? Hatukai vizuri? Tunawaona. Mnajua msichana yule hata kama hatumpendi, haimaanishi kuwa you can just say things about her. You can just say things about
Tanzania, Tanzania na mama yao wanaona wamechukua mtoto wa first, eh? First daughter wa president wetu Ruto, eh? Alafu sasa huyu mama wa mtiririko anakuja anaanza kutudhalilisha sisi wanaume wa Kenya. Ewe hatujafurahia we Tanzania. Yaani mmetaka ikuwe hivyo, si ndio? Mmetaka ikuwe hivyo, alafu mama yenyu anakuja kwa support wakati mtoto wa mama yenyu amekuja kuchukua mtoto wa baba yetu, si ndio? Ai wewe, eh? Mmetaka ikuwe hivyo, fire game. Haya. Hivi nauliza, eh? Samia akona, eh? Samia akona tudemu huko kwake. Nauliza tu, mtufanye huyo uchunguzi huko because mmetaka ikuwe hivyo. Tunakujia. At least unaona, Huyo Isaya Yunku sijui Yanku Yunku, eh? Amekuja, unajua sasa huko Tanzania mnamuita billionaire, si ndio? Akikuja huku kwetu, mumeona ile taxes yenye Ruto amemwekea ama we celebrating amu. Wewe tupe.
Mnaona vile mtoto wa Ruto ameficha boy wake eh? Ah, mi msinifiche. Ah, hapana, peaneni namba yangu, tangazeni, wakiitisha namba wapee, peji yangu wapee.
Wadau, mnasemanga hakuna sherehe huwa ukosa mwenda wazimu. Niwaulize, jana mliona mwenda wazimu kwa sherehe ya Charlene Ruto? Ama wajamaa wanatupimanga akili ndio wakule? Sababu hata hapo sikuwa na doki wale wenye wanafanyanga tabia mbele ya sherehe. Wewe bwana, tutafute pesa mzee. Ayo. Wadau, tutafute pesa. Yeah? Hakuna, sikuona mwenda wazimu kwa hiyo sherehe. Tutafute pesa bwana, acha kusema ati jamaa wanatupimanga ndio wakule, si ati wenda wazimu. Ai.
Msichana wangu angepata Mkenya. Lakini unajua sasa ni mpango ya Mungu na ni uamuzi wake pia. Kulikuwa na wakati nilikuwa nimesikia fununu fununu hapo, kulikuwa na jamaa sijui alikuwa anaitwa Ochieng, nilikuwa nimemuona ona, lakini
Kapotea, sijui kuliendaje.
Ochieng tumezoea kesi zao patanisho, huwa wanapotea hivyo.
So nikamuuliza dadi, iliendaje?
Yaani hata harusi watu wasiende. What's up everybody? Your guy the top is in the building. So harusi watu wasiende sasa. Umeenda tu harusi, labda ni njaa imekupeleka, labda ni urafiki, labda ni kazi, labda we ni MC, DJ, dancer, whatever, ama we tu ni guest umeinvitiwa kama ni aje kuja kwa harusi. Umeenda tu kwa harusi, koito tu. Watu sasa, oh, matraitor. Nini sasa mtu asiende kwa harusi? Wewe ngoja uone watu wameenda kwa hii harusi sasa. Wakenya wanataka kwanza kuangalia hii akiwa Kenya. Wacha nisiseme. Having a beautiful day at the course. I'm playing really well today. Hey, harusi. Harusi tunayo hatuna.
Na vijana wa Kenya wale ambao pia wanaitwa pachera. Shida yenu gani? Shida yenu gani? Watu wa president wote wanaenda out of Kenya. Kwali nyinyi shida yenu ni gani? Shida ni gani? Hamna mistari, shida ni gani?
Yangu tu nitakuja. Angalia helicopter, look at the helicopters. Jesus. Na si moja, si mbili, si tatu, si nne kwa ajili, angalia magari kwa ajili ya influence ya babake. Power is sweet. Mungu atupatie power. Angalia. Zinaendelea kushuka one by one. Watu walikuja na private jets, private helicopters, They came in numbers. They came in numbers. Harusi yako nani atakuja jameni? Ni Kanyari tu atakuja kama nitakuwa. Mgeni wa heshima atakuwa Kanyari peke yake. Mimi nilikuwa nataka kutafutie picha ya the
Lakini wadau bana, kwa nini mnaingilianga Charlene Ruto?
Huyo dem hana makosa.
Huyu mdem ananga mambo, anakuwa ametulia, amesmile tu.
Bana bana.
Juu mzee wake hata mimi ni wa one term, mimi sitambui Ruto. Lakini bana msichana
Dem ni innocent ya pande yake.
umeona hata Gen Z Badi sasa amemuingililia nini ati wig ilikuwa kufocha forward. Ni masaa yake ya kuenjoy, acha msee enjoy.
Huyo ana shine.
Wacha kumuingilia. Huyo msichana ananga mambo. Mambo ya mzee wake hata wewe unajua hakuna vile unaweza ambia mzee wake afanye kitu afanye.
Mambo ya mzee yake mambo ya mzee yake tunaipanga kando, lakini yeye mweke kando, yeye ni innocent.
Bana, Charlene tu tunasema happy long life bana kwa marriage kama ina happen, ina happen bana.
Maanake si rahisi huku ground.
Yes guys, so leo mtoto wa Dr. William Samoei Onyango Ruto alikuwa anaolewa. Kwa Kijaluo tunaita hiyo nyombo, traditional wedding. Na anaolewa na kijana kutoka Tanzania. Why? Kwa sababu alipenda kijana wetu Mjaluo. Mjaluo akaamua kumvunjavunja roho, akaamua kumkanyaga kanyaga, akaamua kumgonga gonga, akaamua kumnyoso nyoso, akaamua kumkanyaga yote, alafu akamtupa. Imagine saa hii sisi ndio tungekuwa huko Kilgoris tukiimba Baba Jidwari, Raila kamo, Agwambo kamo, lakini juu sasa huyu kijana wetu Mjaluo aliamua tu ku break Charlene Ruto. Charlene akaamua kuvuka border akaenda Tanzania. Saa hii Wajaluo sisi ndio tungekuwa tumejaa huko Kilgoris. Tunaimba na kukula, tunakunywa mursik, tuna kila yalelele Baba Jidwari, eh? Tungekuwa tunaimba tu hizi nyimbo za Inda. Eh? Awinjo kaminwa wacho noeri hizo zote. Lakini juu huyu kijana Mjaluo aliamua tu kumat break, saa hii ameolewa na Mtanzania. Aya, weka hiyo kando. Wakale mnataka kuniambia hakuna Mkale mwenye angeoa huyo mtoto? Wakale wote mumewa tu ati Charlene Ruto anaenda Tanzania, si ndio? And you people are very comfortable. Mko very comfortable. Charlene Ruto anaenda Tanzania. Anavuka border. Wakale mmetuangusha. Tunajua hata sisi tuliwaangusha, tuliat break, lakini nyinyi mmetuangusha. Mnaja Charlene Ruto anaenda Tanzania. Baba Jidwari, Raila ka. Anyway, William Samoei.
Muliona jana harusi ya Charlene, yani Koito pre-wedding ya Charlene Ruto huko Transmara Kilgoris. Na that's why mimi nawaambia kwamba William Samoei Ruto ni genius kwa siasa. Huyu jamaa IQ yake iko sawa, iko sharp. William Ruto uko na boma ngapi? Imagine jana bwana William Ruto ile sherehe ya mtoto wa president ilifanyika kwa boma ya president ambayo iko Kilgoris.
Alipiga Yes.
Eh? Alafu tuliona jamaa fulani bwana anaitwa Larry Madowo. Unajua Larry Madowo amekuwa akitamani huyu msichana wa president. Eh? Larry Madowo alienda kushuhudia kwamba Charlene Ruto ameenda na ameenda Tanzania. Eh? Larry Madowo hatujai kuona na mrembo, hatujai kuona umepost mwanamke. Larry Madowo, tuambie, ulikuwa unatamani Charlene Ruto? Eh? Na kuna wale watu ambao wamekuwa wakitamani huyu mtoto wa president.
Yes, wengine walikufa jana, wengine walichoka pressure.
Number one, mtoto wa gavana wa Uasin Gishu.
Yes.
Mtoto kijana wa Chelilim amekuwa akitafuta Charlene Ruto, aliuma nje.
Yes.
Number two, msanii Daddy Owen.
Yes.
Daddy Owen jana alipigwa na butua, alipigwa na shock. Number 3, Larry Madowo.
Alilia jana.
Yani with hiyo title yote ya CNN wapi international media, bado Mtanzania mtu hajasoma, Mtanzania mtu hajui Kizungu, Mtanzania mtu ambaye shilingi ya Kenya ni dola, anaoa mtoto wa president. Na wanaume tuko kwa hii nchi, eh? William Samoei Ruto, kitu ya kwanza nasema congratulations sana kwa Charlene Ruto, lakini Kenyan men, what happened bwana? Msichana wa president anachukuliwa na Mtanzania.
Mtanzania mtu ajui kuongea Kizungu.
Jam ya jana kwa harusi ya Charlene na mpenzi wake Isaya Yunge ilikuwa ni jam ya helicopters. Maana sasa unajua pale pasi na of course, the president was there, the deputy president was there, viongozi tofauti tofauti.
Yaani ni sherehe ya magwiji.
Na pia sasa ambassadors tofauti tofauti. Yaani security ilikuwa noma. Ingawaje pia tumeona unajua sasa bro wa Charlene ni George, eh? George Ruto.
George,
Unajua yule sasa ule ni Morio, yule sasa ni ule sasa alikuwa na ile rende lake ile wale wa zile mati zake hapa tao.
Ule ni goon. Ni goon.
Hao sasa muda walikuwa huko backbencher sasa.
Wa mood party.
Unaona kwa nyuma ya tent huko, nyuma ya nyumba huko, anapiga vitu vyao.
Washangaa hawajui tuko Ikuluni ama ni wapi eh?
Mi nilisema unajua uzuri wa mtu wa mtaa, yani anaona mpakanga jinsi alivyo. Mimi sikuona kama walikuwa na shida kule nyuma ya tent huko nyuma.
Wamekuja kusherekea.
Na wakuja kusupport boss wao kwa harusi ya sister yake.
Ndio hiyo sasa.
So yani ilikuwa ni harusi ambayo ndio imetrend kila mahali. Watu wengi wakawa wanajiuliza kwani huyu jamaa ni nani? Huyu jamaa anaitwa Isaya Yunge. Isaya Yunge ni Mtanzania.
TZD.
ICT entrepreneur.
Sasa ni Charlene anaenda TZD ama ni huyu jamaa alikuja huku Kenya?
Ah, Marineta mbona? Sina Charlene ameenda TZ.
Anajaribu kuimagine naye.
Oh! Unasema ukiwa mtoto wa soko, nani ameenda, nani anaenda kwa mwenzake?
Nani ametafuta mwingine?
Sasa ngoja nikwambie. Huyu jamaa ni nani huyu? Huyu jamaa ni mwanabiashara wa ICT.
Si mchezo bado.
Ndio nikwambie sasa, he's a speaker, ni jamaa ambaye he was the first African to be in G8 delegate pale ninio G8 ya 207 ile. He was one of the speakers pale, ameketi na wale marais nane pale. Kijana mdogo alikuwa anaongea na kina George Bush na address moja kwa moja.
Alijua kujitetea kitambo.
Unanielewa? Unafikiri amekubaliwa hivi hivi wewe?
Ndio hata anashangaa mistari.
Ai, hii mistari ndugu yangu ya kitambo yake mtoto wa president box si rahisi. Ni kijana ambaye ako na app ambayo imesaidia kuwasomesha inasemekana takriban vijana wa Kiafrika 7,000, inaitwa Soma App. Ni kijana ambaye yani ametravel sana. Ukitembelea pale page yake ya Instagram, he's been to so many countries. I mean, no wonder he's friends with people like akina Larry Madowo. Larry Madowo naye amekula moto. Unajua anakuaga biggest critical wa gava. Afu anaambia wewe kumbe unatuambia hivi na kitu harusini unakimbia. But yeye ni best yake Isaya. Cause watu ukiangalia kuna video walichukua back in 2018, Larry akiwa na huyu jamaa, where was that, which country was that, you guys? Hebu niambieni hapa watu ambao mko hapa live. So ni kijana ambaye amejitambua. Ni kijana ambaye amekuwa duniani, ulimwenguni.
Akizunguka.
Yaani akiwa kidunia zaidi.
Akasema yeye atatafuta anaitwaje? Mtoto wa Malkia ni
Mtoto wa Malkia. Princess.
Princess.
Princess. Basi sasa ndio hiyo sasa. Na princess akazunguka kote akaona Kenya. Kenya. Charlene Ruto.
Lakini bongo bongo bongo.
So kwani kwa bongo vipi?
Tulipatana bongo, eh?
Bas, wachezee Nairobi.
Ama walipatana Nairobi.
Wachezee Nairobi. I don't know where they met her, but so the yesterday walikuwa na hiyo koito yao ilikuwa nzuri, ilifana viongozi tofauti tofauti. So gumzo limekuwa jingi. Huyu kijana yaani mpaka watu on Twitter wengine wanasema ai, kwani huyu kijana ama amegrow.
Hey. So guys, mliona jana huyo kijana Msukuma kutoka Tanzania aliamua kuoa mtoto wa Ruto. Hapa juu anasema ati alispend 7 billion, hiyo ni dowry, 7 billion dowry. Akapatiana William Samoei Ruto, our two-term president, chopa mbili. Ay, chopa mbili. Alafu akapatia George Ruto nganya moja ile ya mood. Akusimamia hapo, akaamua kupatia Charlene Ruto golden ring worth 56 million. 56 million. Hey. Alafu mtu bado anasema money is not everything, money cannot buy this one, money cannot blah blah, money cannot bullshit. Si ndio? Man, I told you, if you are a man and you have money, please don't date a broke lady. Please. If you are a man and you have money, date and marry a rich lady. Money should follow money, and money should be followed with money. Hello? 7 billion, 7 billion dowry.
Na hiyo ni pesa ya Kenya. Unadhani ni ya Tanzania ni pesa ngapi? Si ni economy ya Tanzania yote for the next 3 years. Dowry. Ah, but if you have money, if you have money as a man, tafadhali ensure you date a lady who has money. Pesa iendane na pesa. Kukua broke iendane na kukua broke. Usiwe kijana mwenye ako na pesa una date a broke lady. Don't. That is a liability. Hello? Ati gold ring ya 56 million. Wewe unajua 56 million ni pesa ngapi? Hello? Ni pesa ngapi? Eh. When you have money, money, money can do anything and everything. But my advice to you men, if you have money, don't marry a broke lady. There is no day a lady will ever marry a broke man if that lady has money. Hello? Mnanisikia? I'm advising you here and you are looking at me as if I'm a cockroach. Me no go be cockroach. Oh. Hey. Money. Madam, money.
Tangu nione ndoa ya mtoto wa rais Charlene Ruto na Mtanzania wake, sasa nimebadilisha mtazamo. Sitaki tena wakina Kinyavu. Eh? Wale msichana la furaha zawadi ya uha. Aya hinyuno uha baba wendo kaenzire. Hapana, oa mtoto wa kiongozi upate mizawadi, eh? Sasa niko na ndoto ya kuoa mtoto wa gavana, na kama si mtoto wa gavana basi ni mtoto wa waziri, angalau na mimi nitajirike. Sitaki kuingia Illuminati. Sasa yani karibia pesa karibu bilioni 10 zilitolewa juzi. Ina maana mimi nikioa mtoto eti nioe wageni wa heshima ni ziwa la Kinyavu, mgeni wa heshima kaleni magbaya ndani. Aje nilo jisuti lake bovu. Sitakubali. Sasa hii nimebadilisha mtazamo. Na sitaka senda kare kare nenda kare ma disco na ngweka kutana no Kinyavu. Ah, nitakuwa nauza ng'ombe niende kwenye hoteli za kifahari, huko ndio watoto wa matajiri wanapatikana. Eh? Pride Inn Hotel, Diani Beach Hotel, huko ndio nitakaa huko naona na mwanangu wa kilongozi. Aki you look handsome. Naoa, alafu wakati wa harusi yangu natajirika mimi. Hata ikishindikana nikaoa mtoto wa Mama Samia Suluhu nilipize kisasi kuliko kuoa hawa kina Chinyavu hapa. Jamani, tutafuteni wanawake watoto wa
So guys, mi acheni tu niwaambie, leo kitu inge happen huko Kilgoris. Kitu inge happen tu. Mtu mmoja tu ajitolea aseme, "You know what, for my country." 80% ya mashida yetu ingeisha. 80. 80. Alafu niulize, harusi ilikuwa green ama brown? Alafu niulize, okay, watu wakivanga wig inakwanga kufunika forehead na ama wig ya bibi ya okay. Wa mambo ni mengi. Anyway, nyi mjue tu bedhe huku kwetu Kakamega tushaambiwa na Cleophas ya kwamba Rigathi amedecide ana support HE. Kwa hivyo mkituruka, the internet never forgets. It never forgets. Kwa hiyo mengi na machache, one time. No, no. Yeah, one time. Iko mtu tu ninahurumia we. Hey. Nahurumia mzee wa Charlene. Ati it's very bad anyway.
It's really bad.
One time.
But enyewe what you're saying is true. Leo najua shida zetu zote zinawezaisha na hata hii kampeni iishe na tuweke HE wetu huko State House and we can be living happily ever after.
But mimi naye nasemaga je Kadide pia everything happens with a reason. Mungu anampangia aibu kubwa hapa mbele.
And also unajua tutaki HE wetu apate kira.
Atĩ mugaga mbeca itingĩgũra gĩkeno, no no igũre helicopter cia kũigana kũmakia itũra. Yaani Kilgoris ona ng'ombe nĩ irarigagwo. Ũyũ nĩ ũhiki kana nĩ monanio ma ndege rĩera-inĩ? It's only in Kenya ũhiki ũngĩkorwo na ndege nyingĩ gũkĩra airport imwe. Anyway, happy marriage Charlene Ruto.
Then I'll give you an alert. You put it like this. Be here. When I tell you to drop, drop. So where you drop is where the girls will come in.
This year maGen Zs watafunza millennials vitu mingi. Just imagine ilikuwa harusi, haujaona hata balloons kwa gari. Alafu jana kwa kina George pia kulikuwa na traditional wedding na hakuona hata mang'ombe zikipelekwa huko, lakini maGen Zs mtafunza millennials vitu mingi.
Chukua. Ile pesa